Hello guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. I'm Susan Elian and today guys, nataka kuongea about this lady mwenye mnaona kwa screen anaitwa Alice. Alice is a Kenyan lady ambaye alikuwa anafanya kazi Qatar. Okay? So, but kwa hii kesi sitataja mambo na tribe. Sitasema alikuwa tribe gani cause nikitaja mambo na tribe mtakuja hapa comment section mwanze kucriticize ile tribe yake, which is not good. So allow me to skip that. Sitasema tribe yake but ni Mkenya alikuwa anafanya kazi Qatar. Alice before aende Qatar alitafuta mtu wa kuachia mtoto wake akakosa. Familia yake wakakataa kumalmake, sijui nani, madada zake wakakataa kumlelea mtoto. So Alice akaachia mtoto wake rafiki yake ambaye ni Mkongo, a gospel singer. Nitaweka link yake hapo chini. Anaitwa Angel Bendelo. Aliachia Angel mtoto na akaenda Qatar. Angel ni yeye amekuwa akilea huyo mtoto tangu huyo mwanamke aende Qatar, hivyo and all that, amekuwa na yeye throughout and all that. Alice alipofika Qatar alienda kazi ya nyumba. Kwenda kazi ya nyumba alikuwa the communication ilikuwa poa, alikuwa ana communicate nyumbani, alikuwa anaongea na mtoto wake, alikuwa anatuma support ya mtoto and all that. But ikafika siku communication ya Alice na watu nyumbani ama na mwenye ameachia mtoto ikakatika. Kufuatilia huyu mwenye ameachiwa mtoto kufuatilia story ya Alice, akaambiwa that Alice alienda Qatar na akakemboi, akakuwa kemboi wa Qatar. They don't know what happened. Alice akakufia Qatar. Kumbukeni ameacha mtoto na stranger. Aliachia stranger mtoto, mtu hawayuko related, mtu hata si Mkenya ndiye aliachia mtoto ambaye ni huyu Angel. Na Angel anakuanga pastor, anakuanga musician wa gospel music, ndiye aliachia mtoto. Alipokufia pale Qatar, kumbe familia yake ilijua. Huyu mwenye analea mtoto wake ambaye ni Angel Mkongo hakujua kama mama ya mtu mwenye analelea mtoto amekufia Qatar. Hakujua kama kuna mahali mama ya huyu mtoto amekufa ama kulindaje. Yeye alikuwa tu anashindwa kwa nini Alice aliacha kucommunicate na mimi ajue venye mtoto anaendelea. Kumbe Alice alikufia Qatar, familia ikaambiwa na familia yake ikakataa kusafirisha mwili na ikakataa kuambia Angel mwenye analea huyo mtoto. Like mimi niko hapa Susan, nimeachia mtoto wangu Kenya, rafiki yangu ambaye maybe ni Mtanzania, Mburundi ama nationality ingine, nimemwachia mtoto. Wazazi wangu walikataa kuniangalia watoto. And then nikuje nikufia hapa, familia yangu ijue, lakini ikose kuambia mwenye ananilelea mtoto. Hivyo ndo ilifanyika. So Angel akafuata familia ikamwambia yes, alikufa, Alice alikufia Qatar, tuliambiwa. Na pia walikataa hadi kusafirisha mwili, so akazikwa Qatar. Alikuwa Kemboi Qatar, akakufia huko na akazikwa huko. Familia ikakataa kusafirisha maiti, akazikwa Qatar. Na kumbukeni nimewaambia mtoto aliachia mtu mwenye hata si Mkenya. Sasa venye Angel ambaye ni mwenye analea huyu mtoto, familia ilimwambia that mamake mtoto alikufia Qatar. Alikuwa na matarajio that hii familia itachukua mjukuu wao, watachukua mjukuu wao, si ni mtoto wa msichana wao, na msichana wao amekufia Qatar. Yeah, so alikuwa anatarajia that family itachukua mtoto wao. But ile family ikakataa kuchukua mtoto, wakakataa na wakasema hawataki mzigo inaitwa mtoto, wakakataa huyo mtoto kabisa. Guys, ukufie huku na familia yako ikatae watoto wako. Hiyo ndo ilifanyika. Wakati familia ilikataa mtoto, Angel alienda akaandikisha na akapewa ruhusa ya kuishi na huyo mtoto kama wake. Manake mamake amekufia Qatar, familia imekataa mtoto. Hakuna venye mtoto angepelekwa children's home mama angetupwa. Akapewa ruhusa ya kukaa na huyo mtoto. Ni mkubwa sana. Like, na guys, Angel mwenyewe hana mtoto. Actually ni msichana mwenye hana mtoto. Nimewambia ni msichana wa kanisa anaimbanga gospel music, sijui. Nitawekea link yake hapo chini. And please, Team Strong, if wewe ni mwanamke uko Gulf na utawatch hii video, go support that lady. Go support that lady. Manake ako na roho. Like aliitwa jina inamfanana Angel. Yaani yeye ni angel kabisa. Amelea tangu ambiwe huyo mama amekufa. Amelea huyo mtoto bila ubaguzi. Ni vile tu siwezi wekea picha za mtoto hapa, but if mtaenda kwa TikTok account yake mtapata amejipost na ako kasichana.
Like alipenda yule mtoto kama wake hadi akamchukulia passport, akisafiri kutoka Kenya kuenda Congo anaendanga na yule mtoto, akienda mahubiri zake kwa kanisa anaendanga na yule mtoto. Hadi ameniambia, nimeongea naye akaniambia that kuna wimbo ana shoot. Kuna wimbo ana shoot next na anashoot na yule mtoto. Manake alimchukulia kama wake. Guys, imagine mtu mwenye hajawahi zaa, hajaisikia uchungu wa mtoto, lakini analea mtoto kama wake. Angel ana kazi, ni yule tu kustruggle back in Kenya, kustruggle hivyo. Sana sana anakuanga tu mhubiri tu, mpate kwa kanisa. Ndio hizi picha zake hapa mnaziona kwa screen. Mpate tu kwa kanisa mahubiri hivyo, lakini si ile eti ako na kazi anatarajia kupata something end month, hapana. Na ame make kulea huyu mtoto akafika mahali amefika. Na huyu mtoto anasomea private school. Huyu mtoto ni mtoto anakujiwa na basi anapelekwa shule. Ni mtoto hadi yeye Angel mwenyewe anapima nguo zimefanana na za huyu mtoto. Akinunua kitenge yake, unajua Wakongo wanapenda kitenge, anashoneshea mtoto yake. Akinunua kiatu inafanana hivi, anabaia huyu mtoto kiatu inafanana hivi. And so today nikaona tu nijaribu kupea huyu mwanamke shout out, eh? Nijaribu kumuappreciate, and I know wakati wengi wenu mtawatch hii video, you will go and support that lady. Si rahisi mtu kulea mtoto si wake hivyo. Mtoto si nationality yako, si wako na unamlea. Na we mwenyewe hata hauna mtoto lakini umekubali kulea mtoto mwenye si wako. The main purpose of kufanya hii video guys, wale wenye mko Gulf na familia yako ilikataa kukulelea watoto wako, mamako akakataa kukulelea mtoto wako, uko na madada zako wako pale nyumbani wako jobless, but walikataa kukulelea mtoto wako. Hawa watu wote walikataa, hadi ukaachia stranger, ukaachia mtu si wenu mtoto. Guys, hiyo familia ilikataa kulelea watoto, achana nayo kabisa. Achana na hiyo familia kabisa. Manake Alice alipokuwa Qatar, wakati kazi yake ilikuwa mzuri, alikuwa anapata pesa, alikuwa analea mamake, alikuwa analea madada na mabradha zake, alikuwa anawatumia pesa. Akitumia huyu mwenye anamlelea mtoto pesa ya mtoto, alikuwa anatumia mamake, alikuwa anasaidia mamake. But what happened? Alipokufa, walikataa kusafirisha mwili yake kutoka Qatar, akazikwa huko. Mtoto wake hakupewa chance ya kujua that mamake amekufa. Mtoto hakupewa chance hata ya kwenda kuzika mamake. Alizikanishwa tu Qatar. Okay? To make the matter worse, wakakataa mjukuu wao. Wakakataa huyu mtoto, wakasema hawataki mzigo ya mtoto, hawataki. So if we ni mwanamke na uko hii Saudi, uko Qatar, uko wapi, bora tu uko Gulf na familia yako ilikataa kukulelea mtoto, kaa ukijua that hata nini ifanyike, hiyo familia itakataa hawa watoto hivyo na itakukataa tu hivyo. Ebu focus na huyo mtoto wako mwenye uliacha. If uliachia stranger mtoto, focus with that kid. Wachana na familia yako. Kama walikataa kukulelea mtoto, wachana na wao. Some of you mnakuja huku Gulf mnafinyiliwa na wazazi eti oh, nitapata laana, utapata laana kitu gani? Si yeye ndiye anafaa kupatwa na laana, maanake alikuleta kwa hii dunia na hakupendi. Niliwaambia msijiumize in the name of ati oh, nitapewa laana na mzazi. No. Mzazi ni yeye anafaa kupatwa na laana ile kubwa yenye iko na mabawa kwanza. Juu ni yeye alikuleta kwa hii dunia na hata hakupendi, anataka tu kukutumia. Wazazi wengine wanatumianga watoto wao kama like investment. Like wakati ulikuwa unalea mtoto akiwa mdogo, it's like ulikuwa una invest. Na hiyo ni vibaya sana. Hufai kutumia mtoto wako kama investment yako yote. Mtoto si investment. Ati I'm taking care of this kid because nataka akigrow anisaidie. Hapana, mtoto si investment. Na wazazi wengi wanatumia watu wao hivyo. Mzazi anakufanyia madharau, alikataa sijui kukukalia na mtoto, umeachia majirani mtoto na huko, but because alikulea, I may take it by force, like you must help them juu I make sense. If uko Gulf, focus na mwenye uliachia mtoto. Kama watu wenu walikataa kukuangalilia watoto, my friend, hapo hata weka X, sahau kama wako hapo, sahau kama wana exist. Cause in case of anything, sioni kama mwili yako itatoka hii Saudi ama Gulf ama popote ulipo. Wataanza kusema, oh, tulimuonya asiende huko, tulimuonya asiende Uarabuni, tulimuonya, tulimuonya, sasa ona venye amejiletea. Wataanza kukulaumu na already we ni maiti. Watakataa yule mtoto wako mwenye umeachia stranger. Sasa guys, niambieni kama huyu mwanamke anaitwa Angel, niambieni kama angekuwa mtu mbaya, si angepeleka yule mtoto children's home?
Lakini alitenda kitendo yenye hata I don't know kwa nini this lady, huyu ni mwanamke bomba, hata anafaa aletwe kwa hizo Citizen. Huyu ni mwanamke tunafaa tutrendishe guys, maanake alifanya kitu yenye wengi hawawezi fanya. Alifanya something big, like hii kitu amefanya hata inafaa ikuwe kama breaking news. Eh? Mwenye utaona hii video, ebu enda kwa channel yake, nitaweka link hapo chini. Enda kwa hii channel, ako na nyimbo mzuri sana zenye zinabariki mtu. Personally napenda nyimbo zake sana. Angel ako na nyimbo mzuri sana. Na wenye hamjui by the way, huyu Angel ni familia ya kina Angela Chibalonza. Ni familia moja. Okay? Na kuanga familia moja na ni mwanamke mwingine mzuri sana. Ukienda tu kwa hiyo channel yako, make sure umesubscribe, make sure umeshare, make sure you can even talk about a story anywhere. And then TikTok anajiita bado Angel Bendelo. Mtaona katoto venye nikasupuka kwa pale. Uniambie ni stranger mgani atakuangalia. I'm sure mama ya huyo mtoto mahali yako, yes, alikufia Qatar, akazikanishwa huko, nobody knows venye kilimfanyikia, hawakutaka kufuatilia, family ikamkana hata wakati amekufa. I'm sure mahali huyo mwanamke yako, mahali tu alizikwa, mahali tu spirit yake iko hivyo. Akiangalia mtoto wake life anakaa saa hii, anafurahianga sana. Anafurahianga sana. Alafu kuna wewe mwenye umekwama hapo, umekwamilia eti wazazi wenu mko na toxic parents. Mzazi hata akupatia amani, usipotuma pesa ni kama wewe sijui ni shetani kwa hiyo boma. Na uko hapo ukisema eti hata nimsaidie juu nitalaaniwa. Hiyo laana umeiona wapi? Hiyo laana umeiona wapi? It's high time nyinyi watu mtaacha kuongea, kuongopa, ku express feelings zenu ati mnaogopa laana za wazazi. Yes, sikatai laana ziko. Laana ziko. But ina depend hiyo laana imekujia wapi. Ina depend hiyo laana anakulaani imefika aje. Watu wengi siku hizi mnashinda mkilia kwa media ati oh, nilikosa kutuma pesa, mamangu ananipigia simu anitusi. Anakutusi kaa nani? Yes, umekataa kutuma pesa yenye alikuwa anataka. Na anakutusi juu hujatuma pesa mingi alikuwa anataka. Angekuwa mzazi mzuri, si angetaka kujua kwa nini. You know some of wazazi wenye tuliacha Kenya hawatakangi kujua mtu anapata salary ya how much. Hawatakangi kujua. All they want is kama amekutisha 30,000, tuma hiyo 30,000. Na hiyo inachangianga pakubwa sana, inachangianga pakubwa sana mtu kutoroka, watu wengi sana kutoroka. Manake mume-entertain ma toxic parents kwa life zenu, ati oh, siwezi kosa kumuongelesha nitalaaniwa. Wacha kesi za laana mtakesi mbinguni. Mambo na kusema ati oh, nitalaaniwa sijui kutaenda, hiyo mtakesi mbinguni. Ikiwa hapa duniani, wacha tudili kibinadamu kibinadamu. Hii mambo ya kujifinyilia mahali hivi ujifinyilie ati oh, nitalaaniwa, wacha tu Mungu alete laana. Mkienda mbinguni mtakesi. Inafikanga mahali nasema hata heri nikachomeke huko kwa moto na duniani nijaribu kuishi vizuri. Siwezi teseka duniani na niende nikateseke kwenye sijui kama kuna hell, sijui kama mbinguni is real, sijui anything. Hapa duniani ndio najua. For now wacha tupambane kinduniani. Kama uko Gulf usikubali kuumizwa na toxic parents, toxic family, wachana nao kabisa. Kwanza wenye walikataa kuangalilia watoto wenu, mkapea majirani watoto ama sijui marafiki zenu. Saidieni hao marafiki zenu. Nimewapea example na huyu Angel. Analea mtoto si wake. Na huyu ni msichana hajawahi beba mimba. Huyu Angel hajawahi beba mimba. Nimewambia Angel ni pastor mwingine hapo. Anakuanga mambo yake ni kupreach tu kwa kanisa. Ni yule msichana anangojea tu harusi. Na ni mtakatifu anangoja tu harusi ikuje. Mambo yake ni kuimba nyimbo za kupeleka watu mbinguni, kuhubiria watu mahubiri za kuwapeleka mbinguni. Na kwa hapo amejitolea kulea mtoto mwenye si wake bila hata kumbagua. Kitu anakula mtoto anakula. Shule mtoto anasoma anaishughulikia venye italipwa na hata mtoto anapelekwa shule na school bus yenye hata mamake akiwa uhai hakumlipia hiyo school bus. Na wewe uko hapo unashikilia eti mamako ati akupendi, au sijui mamangu anipendi, ananitishanga sijui pesa ngapi nisipotuma sijui nini. Uko hapo unashikilia eti unaogopa laana. Jiulizeni maswali sana. In case of anything, wale watoto wazazi wako walikataa ama wale watoto familia yenu ilikataa, in case of anything, yule mtoto ataenda wapi? Juu uko hapo unajing'ang'anishia tu upendo na familia yenye haikutaki. In case of anything, hakuna mtu anajua kesho. In case of anything, wale watoto wataenda wapi? Wataenda wapi? Nimewaambia kama uliachia marafiki ama majirani watoto, hebu treat hao watu vizuri. Hebu chukulia hao watu kama watu wenu. Siku hizi si zile siku ati mtu alikuwa anasema eti family ni wale wenye mko connected sijui na blood.
I make sense siku hizi. I make sense juu utu kwa familia iliisha. Familia nyingi hazina utu. Kama mtoto mtu anaweza kufia Qatar na mamake aseme hataki stress za kuendea hiyo maiti, za kusafirisha maiti, akatae kabisa. Na huyo mzazi hadi wa leo ako very comfortable, akijua vizuri that msichana wake alikufa na hata hakuhakikisha if ni ukweli ama ni uongo ama kulienda aje, na hakufuatilia ajue kesi ilienda aje ama aliuliwa na nini. Hakufuatilia ajue msichana wake amezikwa wapi, hajui anything. Guys, Mungu atusaidie. Nikimalizia guys, nitaweka link. Aki please, I beg of you guys, nawabembeleza, I beg of you. If you will watch this video, click hiyo link kwa comment ya kwanza nitapin link ya aka channel yake Angel mwenye analea huyo mtoto. Just go to that channel, subscribe, watch, share. I'm sure nyimbo zake zitakubariki manake naye ako na talent ya nyimbo. Ako na sauti mzuri sana. I'm sure kwa channel yake utabarikiwa sana. Share our videos, comment. Hata sema tu umetoka kwa watch video ya Susan Elian. Comment pale to support huyu msichana. The moment tuna support huyu Angel, tuna support yatima mwenye analea, tuna support yule mtoto mwenye analea, tunamu appreciate cause analea mtoto wa Mkenya, analea mtoto wetu sisi wa Kenya. Sisi kama wa Kenya, huyo ni mtoto wetu sisi wote. Analelewa na Mkongo, anafanya kazi yenye Wakenya wengi wameshindwa kufanya. Tunaonanga even family members, unakufa saa hii na family member wako wote wanapeleka watoto kwa children's home. So we have to appreciate this lady and Angel Maze, I know you will see the video. Mama, Mungu akubariki sana and akupee miaka nyingi na Mungu akubarikie huyo mtoto. Huyo mtoto venye tu uliamua kumlea hivi, acha akawe mtoto wa kukuletea baraka kwa maisha yako, akawe mtoto wa kukubariki kila siku, like akuwe that kid mwenye atakufungulia milango kwa maisha yako. The same way umejitolea kulea huyo mtoto, kumsomesha, na hata si wako na hata myuko related. Mungu akakubariki hivyo. Huyo mtoto akuwe tu kama nuru kwa maisha yako. Yeah, thank you so much guys for watching. Bye.